Anasema yule mtu ambaye nimemsikia, nafikiri ni mhubiri, simjui, lakini nimesikia clip. Wewe umekaa kusubiri mtu apatwe na mabaya. Wengine wamekaa airport wanasubiri ndege, wengine wamekaa stendi wanasubiri basi kusafiri. Mwingine mwanamke leo amekaa anapokea mtoto, sijui akasahau ya kwamba pia anayesubiri mabaya au mbaya yampate mtu fulani ni amejipanga kwa ajili ya mpate huyo mtu, hayo mabaya ndio atoke. Kwa hiyo anaona ni issue sana maneno yake kusema huyo mtu ambaye simjui, lakini clip yake nimesikia anasema nataka nikutie moyo, maana yeye alikuwa anavunja watu moyo. Kuna kitu unasubiri kama yule mama alikuwa anasubiri, na watu maadui ni wengi na wanamtendea mabaya, na anasubiri ushindi naye pale, aibu iwapige wale maadui zake. Kwa hiyo alikuwa yeye ni mkosa huyo, maana anasubiri kushindana na wabaya na vitu kama hivyo. Endelea kusubiri, hata kama unamsubiri mtu afe ndio utoke, endelea kumsubiri mpaka atakapokufa na wewe utatoka kwa jina la Yesu. Isaya nabii anasema siku ile nimesubiri mpaka Uzia akafariki ndio nilimuona Bwana. Mama moja anaitwa Esther akasubiri na akasubiri kwa siku mpaka tatu, anaomba adui wake apigwe, anaitwa Hamani. Musa anasubiri, anatenda muujiza akitegemea Mungu atokeze awasukume waende. Mungu ajitokeze mara ya kwanza, mara ya pili, mpaka siku anakuja kupumua kwenye ule muujiza wa 10. Endelea kusubiri unachokisubiri. Endelea kukaa chini, subiri unachokisubiri. Nakwambia na nakupa moyo, endelea kusubiri. Kama unasubiri chuo kikuu mpaka ufaulu upate kazi, endelea kusubiri. Kama unasubiri mahindi yako yakue uvune, endelea kusubiri. Kama unasubiri ng'ombe wake azae ukamua maziwa uanze kuandikisha bili, endelea kusubiri. Kama unasubiri, subiri.
Amen.
Anayesubiri ndege huyo kwenda kualikwa, anasema appointment ya kwenda kwenye makongamano makubwa duniani, wewe subiri, duka lako utauza, wateja wataingia, wewe subiri.
Yeah. Amen.
Yeye asafiri na wewe, kwa sababu hamwezi kusubiri wote kwenda kwenye appointment duniani. Wewe unasubiri sehemu yako na yeye anasubiri sehemu yake. Mpe jirani yako tano, mwambie huyo amejibiwa vizuri.
Huyo amejibiwa vizuri.
Kwa mfano mimi, kuna mtu mimi nasubiri afe. Rekodi. Na nimesha nasubiri afariki.
Yes.
Kuna Uzia anasubiri afanyeje?
Afariki.
Yes, na nimeshamweka hapo, kwa hiyo lazima afariki. Yuko Somalia. Mwambie jirani yuko Somalia pale.
Yuko Somalia mbali.
Na nimeamua kumuondosha.
Yes.
Sasa kwa hiyo mimi sina ninaposubiri, kwa hiyo ni yeye nikasubiri ndege na mimi. Mimi napanda ndege, ni usafiri tu kawaida, nitaka kwenda mimi natumia ndege. Ha? Mwambie jirani yako Bwana na wewe uwe na nguvu ndani. Mwambie jirani yako uwe na nguvu ndani, uwe na nguvu ndani, uwe na nguvu ndani.
Uwe na nguvu ndani.
Kuna vitu vingine yaani hata ukimsikia yani hajui hata anachoongea maskini.
Uwe na nguvu ndani.
Wewe unasubiri kuku zako atake. Ha? Wewe unasubiri mshahara mwisho wa mwezi. Si ndio? Mpe jirani yako tano. Mwambie subiri. Subiri hata Uzia afariki, subiri. Ngoja nikwambie, ngoja nimalizie. Wakati namjibu nimalizie. Kuna wakati Yesu alizaliwa. Yesu huyu ambaye wa Nazareti kazaliwa, alafu mtu ambaye mfalme wa ile nchi akamtafuta kumuua. Maria mamake akamwambia, mtoe mtoto mpeleke wapi? Misri. Akakae akakue mpaka nimuue nani? Herode. Soma Biblia. Nenda kasubiri mpaka nimuue nani? Alafu mrudishe mtoto. Mtoto kazaliwa wapi? Bethlehem. Alafu anatakiwa awawe Bethlehem. Mungu akamwambia mtoe kamfiche mpaka nimuue adui anayemtafuta mtoto. Alafu baada ya kukaa miaka mitatu na nusu ndio jamaa kafa adui. Alikuwa na roho ngumu. Miaka mingapi? Mitatu na nusu. Eti Mungu ndiye anapambana na mfalme amuue anayemtafuta mtoto amuue miaka 3. Anasubiriwa tu mfalme afe ili mtoto arudishwe. Mwambie jirani yako tunasubiri.
Tunasubiri.
Nitasubiri. Huyu ambaye anakuhangaikia nakwambia mpe siku kadhaa ataondoka. Ataanguka, atatoka mbele yako ana aibu kama alivyotoka yule pale.
Mwambie nasubiri.
Nasubiri.
Nasubiri kufanikiwa.
Nasubiri kufanikiwa.
Nasubiri kutoboa.
Nasubiri.
Nasubiri. Sema nasubiri, nasubiri, nasubiri.
Nasubiri. Nasubiri, nasubiri, nasubiri.
Mungu mwenyewe anamwambia nenda kamfiche mpaka nimuue, mpaka maana yake subiri nimuondoe.
Ndio.
Alafu alipoondolewa ndiye akaambiwa amka mpeleke mtoto, maana adui wake amekufa.
Kufa.
Alafu ndio huyo Maria na mume wake wakamtoa mtoto wakampeleka Galilaya, sio kule tena alikozaliwa. Halo? Mwambie jirani yako wewe, niache mimi naendelea kusubiri bwana.
Halo. Wewe niache, mimi naendelea kusubiri Bwana.
Mimi sijakata tamaa na sitakata tamaa.
Mimi sijakata tamaa na sitakata tamaa.
Mema unayoyasubiri ya kujia haraka kwa jina la Yesu.
Napokea.
Mema unayoyasubiri ya kujia haraka kwa jina la Yesu.
Napokea Baba.
Mema unayoyasubiri ya kujia haraka kwa jina la Yesu.
Napokea.
Na hata kama kuna mtu anazuia, endelea kusubiri. Wewe endelea kusubiri, yeye ataondoka. Nakupa mimi hiyo.
Aondoke.
Nakupa hiyo.
Amen.
Adui wako ataondoka.
Aondoke.
Kabla yako ataondoka. Mimi nakupa hiyo, endelea kusubiri.
Aondoke. Amen.
Nakupa hiyo, endelea kusubiri. Wewe endelea kusubiri.
Nasubiri Baba.
Wewe endelea kusubiri.
Nasubiri Baba.
Wewe endelea kusubiri.
Nasubiri.
Wewe endelea kusubiri.
Amen. Tasubiri.
Nasema endelea kusubiri. Duka lako itaongezeka tu.
Amen.
Kazi yako itaongezeka tu.
Amen. Napokea.
Utakuwa tu. Wewe endelea kusubiri.
Amen.
Kwa jirani yako tena mwambie nasubiri.
Amen. Nasubiri.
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 Wangapi wanasubiri maadui zao wafe kabla yao?
Amen.
Nani anasubiri adui wake apige chini kabla yake akiwa hai?
Nasubiri Baba.
Ngoja nikuulize swali moja. Nani anasubiri na anaamini ya kwamba yule adui wake mkali siku moja atafariki, alafu utapata taarifa kwamba amefariki dunia?
Naamini Baba.
Au unataka uondoe kabla yake?
Hapana.
Unywe sumu ya kwamba mimi huyu nimemchoka sasa, kwa sababu siwezi tena kuwa naye, siwezi tena kuwa karibu na yeye, ili niende mapema ninywe sumu.
Hapana. Hapana, sitaondoka.
Ipi rahisi, ni kusema hivyo au useme yeye atangulie?
Yeye atangulie.
Yeye akutangulie?
Yeye atangulie.
Yeye akutangulie?
Ndio.
Anasema anitangulie aende. Mimi nasubiriaga tu anitangulie aende.
Anitangulie aende. Mimi nasubiriaga anitangulie tu aende.
Mimi nasubiriaga tu anitangulie aende.
Nasubiria tu atangulie aende.
Halo?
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 Hebu kama una amani simama kwa miguu yako, kama una amani simama.
Amen.
Hebu kama una amani simama, hebu simama, jipige kifua namna hii.
Yeah.
Jipige namna hii. Mwambie mimi nasubiri aondoke.
Mimi nasubiri aondoke.
Ngoja nikuulize, nani atafurahi? Sijui kama una roho kama kwangu. Mimi nafurahi siku moja yule adui wangu nimuone ametangulia, alafu nasikia.